Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo ni siku nyingine njema mpya ambayo Bwana ametupa kuendelea na masomo yetu ya Biblia. Nitangulize kutoa pole kwa wale wote waliopitia majonzi, mikasa ya mambo yaliyotokea katika nchi yetu ya Tanzania. Bwana, tunaendelea kuiombea nchi yetu. Mungu tunaendelea kumwomba, anafahamu na ndiye mwenye faraja. Atusaidie na akusaidie wewe uliyepitia katika changamoto hizo. Bwana bado ni mwema, tusikate tamaa kumtegemea yeye. Leo kama ilivyo kawaida, tunaendelea na somo letu la kitabu cha Ufunuo. Leo ni siku tunakwenda kujifunza somo la kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Sura ya 21 ya Ufunuo inazungumzia mbingu mpya na nchi mpya na Yerusalemu mpya. Mbingu mpya, nchi mpya na Yerusalemu mpya. Naanza kusoma hivi, nitasoma mistari michache alafu nitatoa maelezo kama ilivyo kawaida na kuona haya maneno yanatokea wapi. Yohana anasema hivi katika Ufunuo 21 mstari wa kwanza, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Nisimame hapo mistari hiyo mitatu kwanza. Tunaona Yohana akisema niliona mbingu mpya na nchi mpya, na watu wengi wanaamini kwamba Yohana alikuwa anatabiri, jambo ambalo limenifanya nianze kupitia kitabu cha Ufunuo ili kuwasaidia watu na kuonyesha msimamo wangu kwamba Yohana alikuwa hatabiri mambo tutakayoyakuta baadaye, kwamba Mungu atakuja ataumba mbingu, wakati ule wa mwisho ataumba mbingu nyingine. Yaani hii mbingu tunayoiona na dunia tunayoiona vitaondoka, ataumba mbingu nyingine na nchi nyingine. Alafu na mji na Yerusalemu iliyojengwa huko juu mbinguni itashuka, itateremka kuja kukaa kwenye mbingu mpya iliyoumbwa upya na nchi mpya iliyo, alafu na Yerusalemu mji uliojengwa utashuka kuja kukaa kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Haya ndiyo mafundisho. Yohana hakutabiri vitu kama hivyo. Yohana alikuwa anatufunulia, anafafanua unabii uliotabiriwa na manabii ili sisi tuelewe maana yake na makusudi yake. Ukiangalia katika Biblia yako, sijui kama Biblia una Biblia aina gani, ukiangalia rejea hii mstari wa kwanza na ya pili inakupeleka kitabu cha Isaya sura ya 65 mstari wa 17 na 66 mstari wa 22. Sijui kama Biblia yako ndivyo ilivyo. Maana hata Biblia nazo wakati mwingine tunanunua Biblia nyingine ambazo zimetengenezwa lakini hazina msaada. Hazina msaada. Kuna Biblia hazina msaada. Zinatengenezwa tu kibiashara lakini hazina msaada.
Isaya 65 mstari wa 17. Kwa kukomboa wakati, mimi nasoma mstari wa 17, lakini unaweza ukaanzia nyuma ukasoma ukaelewa, hata ukianzia 13 au nyuma zaidi. Sasa nisome 17. Huu ni unabii, huu ndio ulikuwa unabii. Isaya ndiye alikuwa anatabiri. Anasema, maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo. Na maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Tusimame hapa. Isaya alikuwa anatabiri, inaendelea, lakini nataka kufanua kwa kulinganisha na Ufunuo. Isaya anasema, Mungu anamwambia Isaya, nitaumba mbingu mpya, maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya. Isaya alikuwa anatabiri mambo ya agano jipya linalokuja, ambayo ndio mbingu mpya na nchi mpya. Haitafanana na agano na mbingu za kwanza. Anasema kuumba, alafu ndani yake atakapoumba mambo ya kwanza hayatakumbukwa, mambo ya kwanza hayatakuwepo, na ndani yake kutakuwa na Yerusalemu mpya, nayo itaumbwa ndani ya mbingu mpya. Mungu alipowatumia manabii wakuu kuhusu agano jipya au utawala wa Yesu Kristo wa agano jipya, Isaya alieleza kwamba ni mbingu mpya, mambo ya kale yataondoka, ataumba upya kila kitu. Hata ukisoma nyuma zaidi ya hapo, sura ya 43, Isaya huyo huyo, nikupeleke sura ya 43. Sura ya 43 Isaya anasema hivi, ule mstari wa 18. Mstari wa 18. Isaya ndiye ana nabii nyingi ndani ya kitabu hiki akizungumzia utawala wa Masihi, yani wa agano jipya utakuwa ni kitu kipya kabisa tofauti na mambo yaliyopita. Mstari wa 18 unasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa kondeni wataniheshimu, mbweha pia na mbuni, kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani, ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Anakwenda kutenda jambo jipya ambalo halikuwepo, litachipuka jambo jipya kabisa. Atafanya njia jangwani na mito katika nyika, na wanyama wa kondeni watamheshimu, ambao ni mbweha na mbuni na wengine. Kumbuka katika Agano la Kale mataifa yote walikuwa ni mbweha, mataifa yote walikuwa ni mbuni, walikuwa ni wanyama. Lakini anakwenda kutengeneza jambo jipya ambalo hata wanyama, hata mbweha watamheshimu. Sisi tulikuwa katika jangwa, lakini Bwana anatutengenezea, anatutoa katika jangwa na kutuletea maji, tulio wanyama, mataifa, ili wamshukuru Mungu. Hili ni jambo jipya ambalo Mungu alitabiri kwamba atakwenda kulitenda kwa ajili ya mataifa yote. Ukisoma sura ya 48 mstari wa 6, anasema, umesikia haya? Tazama haya yote, tazama haya yote, nanyi je, hamtayahubiri? Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu, na mambo yaliyofichwa usiyoyajua yameumbwa sasa, wala si tokea zamani na kabla ya siku ya leo hukusikia habari zake. Ukasema, Tazama naliyajua, naam hukusikia, naam hukujua, naam tokea zamani sikio lako halikuzibuka, maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako. Mataifa walikuwa wakosaji toka zamani, hayakuwepo, lakini nitakwenda kufanya jambo jipya ambalo hulijui. Mungu anatabiri habari ya mbingu mpya. Ukisoma, naweza kusomea nabii nyingi ndani ya kitabu cha Isaya akielezea kuhusu mambo mapya yatakayotokea. Kwa hiyo katika Isaya ile 65 anaposema nitaumba, Mungu anapozungumza kuumba ana maana gani? Kwamba atatoa dunia hii yote haitakuwepo, na mbingu hiyo tunayoiona kwa macho haitakuwepo, alafu atafanya uumbaji mpya. Mungu hakuwa na maana hiyo. Kumbuka kwamba Agano la Kale linaelezea uumbaji wa kimwili, uumbaji wa vitu vinavyoonekana. Lakini Agano Jipya ni uumbaji wa kiroho, vitu visivyoonekana. Hii ndiyo tafsiri. Agano la Kale linaonyesha uumbaji wa Mungu wa vitu vinavyoonekana, uumbaji wa kimwili. Lakini Agano Jipya linaelezea uumbaji wa kiroho. Agano la Kale Mungu aliumba mbingu na nchi tunazoziona. Agano Jipya Mungu analeta mbingu ya kiroho. Agano la Kale Mungu aliumba jua tunaloliona. Katika Agano Jipya kuna uumbaji wa jua tusiyoliona, nuru tusiyoiona, nuru ya Yesu Kristo ambaye ni jua. Unaona, ndivyo inavyokwenda. Kwa hiyo tunafafanuliwa uumbaji ndani ya hiyo mbingu mpya na nchi mpya. Katika Agano la Kale ni mbingu ambayo ndani yake ilijengwa mji wa Yerusalemu ambao uliitwa mji wa Mungu, uko Uyahudi mpaka leo. Lakini mbingu mpya ambayo, maana ule ulikuwa ndio mji makao, yaliitwa mji wa Mungu, uliitwa makao ya Mungu. Lakini katika mbingu zijazo ambazo atazifanya, ambao ni utawala mpya wa Yesu wa Agano Jipya, ataumba Yerusalemu nyingine, sio ile ya Uyahudi. Hiyo itakuwa mpya, ambao utakuwa ndio mji wake, utakuwa ndio mji mtakatifu na ndio atakaokaa. Katika Agano Jipya mji au Yerusalemu ni kanisa, ndilo linakaa katika mbingu mpya ambayo Bwana ameileta kuleta wokovu katika dunia. Alikuwa analeta mabadiliko ya uumbaji. Neno hili la kuumba ni marekebisho, ni matengenezo ya kiroho. Ukisoma kitabu cha Efeso, Paulo akielezea kuzaliwa kwetu, maandiko yanasema tumezaliwa upya. Je, kuzaliwa maana yake nini? Tunazaliwa kwenda tumboni? Ni mabadiliko. Ukisoma Efeso anasema tumeumbwa upya. Tumeumbwa upya katika sura ya 4 ya Efeso. Je, tumeumbwaje? Kule kubadilika kwetu kulikofanyika na Yesu katika maisha yetu, tumeumbwa upya. Mabadiliko ya kutoka Agano la Kale kuingia Agano Jipya ilikuwa ni uumbaji mpya wa kiroho, na ndio anayoyasema Yohana katika kitabu cha Ufunuo kwamba naliona mbingu mpya na nchi mpya. Aliziona mbingu mpya na akasema kwa sababu mbingu za kwanza hazipo wala bahari. Bahari ni nini? Bahari inawakilisha ulimwengu wa kidunia. Tunaposoma kitabu hiki cha Ufunuo, ulimwengu wa kiroho unaitwa bahari ya kioo. Bahari ya kioo. Utasoma, utaona katika sura ya 4 ya Ufunuo, tunaona sura ya 15 ya Ufunuo, ulimwengu huu ambao unaitwa ni bahari. Hata wanyama, mnyama, hata mpinga Kristo atatoka baharini, atatoka katika ulimwengu. Lakini sisi tunatoka katika bahari ya kioo. Sasa anasema katika hiyo mbingu mpya bahari haitakuwepo, mambo ya mwili yanaondoka, na ndani yake kutakuwa na mji mtakatifu Yerusalemu iliyoshuka kutoka mbinguni. Kanisa ni mji wa Mungu uliozaliwa kutoka mbinguni. Kushuka sio kuteremka kutoka kwenye mbingu unazoziona.
Kila kitu kilichozaliwa na Mungu kimetoka mbinguni, na wewe umezaliwa na Mungu katika kuokoka kwako umetoka mbinguni. Sisi ni wa mbinguni, tumetoka mbinguni, tumeshuka kutoka mbinguni. Kanisa la Yesu Kristo limeshuka kutoka mbinguni, ndio Yerusalemu iliyoshuka kutoka mbinguni, ambayo ndio mji mtakatifu, na unatakiwa kukaa ndani ya mbingu mpya na nchi mpya. Sisi tuko ndani ya mbingu mpya na nchi mpya. Isaya alipokuwa anapewa maono ya utawala wa Masihi, alionyeshwa kwamba itakuwa ni kama mbingu mpya na nchi mpya. Yeremia yeye alisema kutakuwa na agano jipya, halitafanana na agano la kale. Ezekieli anapoonyeshwa utawala wa Masihi, yeye alionyeshwa kama itakuwa ni Edeni, itakuwa ni Edeni, ni kama Edeni itarejea. Sisi tuko kwenye Edeni. Kulingana na unabii wa Isaya, tuko kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Kulingana na unabii wa Yeremia, tuko kwenye agano jipya. Kulingana na unabii wa Ezekieli, sisi tuko Edeni. Ukija kulingana na unabii wa Danieli, sisi tuko kwenye juma moja la agano. Kila mtu alipewa lugha yake na mafunuo yake kuelezea utawala huu tulionao. Kwa hiyo Ufunuo hatabiri kitu kitakachokuja. Tuko ndani yake. Kanisa ni Yerusalemu mpya, iko ndani ya mbingu mpya na nchi mpya. Wengi wamehoji kutokana na maneno ya Petro sura ya 3, Petro wa pili sura ya 3. Nisome kwa ufupi Petro ya pili sura ya 3 ule mstari wa 7 unasema, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto. Mbingu za sasa na nchi, yani ya sasa vilivyopo, ni kwa ajili ya vimewekwa kwa akiba ya moto. Lakini katika ule mstari wa 12 na 13, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Mbingu zitakazoungua na kufumuliwa na kuyeyuka ni mbingu gani? Mbingu za sasa na nchi ya sasa vitafumuliwa, vitaunguzwa. Mstari wa 13, lakini kama ilivyo ahadi yake, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Watu wanasema mbona hapa Petro alikuwa anasema tunatazamia, manake ilikuwa bado haijaja, tunatazamia. Kwa hiyo ina maana bado haipo. Mbona Petro anasema tunatazamia? Ni kwamba kitu kiko mbele. Kumbuka Petro alikuwa hatabiri. Petro alikuwa na nukuu unabii wa Isaya. Angalia kwenye rejea zako. Petro alikuwa ananukuu unabii wa Isaya kwamba pamoja na kwamba dunia itateketea, itaunguzwa, lakini tunayo ahadi kutoka kwa Isaya kwamba Isaya ndiye aliyepewa ujumbe wa kutazamia mbingu mpya na nchi mpya. Sisi hatuogopi kuunguzwa kwa mbingu hii na dunia hii kwa sababu tulipewa ahadi ya kutazamia mbingu mpya na nchi mpya. Hii kutazamia sio unabii wa Petro, ananukuu unabii wa Isaya. Unaona, ambao tayari umeshatimia. Hiki ndio kitabu cha Ufunuo. Sasa tunaona Yerusalemu mpya ni mji wa Mungu ulioshuka kutoka mbinguni. Watu wanasema kwa kukosea kumuelewa Yesu aliposema naenda kuandalia mahali, watu walikosea wakasema ameenda kuandaa makao. Wamefundisha kwamba alienda kujenga mji mbinguni. Ufunuo anaposema nikaona mbingu ikishuka, wanasema ni mji aliokwenda kujenga Yesu mbinguni ndio utakuwa unashuka. Sasa kwa nini Yesu akajengee mbinguni alafu ashushe tena uje ukae duniani? Kwa nini asijengee hapa hapa duniani kama ni pazuri pa kuishi? Huyo Mungu akajenge mji miaka 2000 huko juu au na zaidi, maana hatujui mwisho utakuwa lini.
Alafu baada ya kujenga, muda ukifika ndio aanze kushusha ule mji uliojengwa mbinguni. Kanisa waamini ni mji ulioshuka kutoka mbinguni. Kwa lugha nyingine, umezaliwa kutoka mbinguni, umeumbwa na Mungu. Kanisa ni mji wa Mungu ambao haujajengwa kwa mikono ya mwanadamu. Unatakiwa kukaa katika mbingu mpya. Haukukaa katika mbingu ya kale, unakaa katika mbingu mpya, agano jipya, nchi mpya. Mstari wa 3, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Je, ni lini Mungu atafanya maskani na wanadamu? Yaani maskani ni nini? Maskani, Kiswahili cha maskani ni nini? Maskani ni makao ya Mungu. Agano la Kale maskani ya Mungu yalikuwa mji wa Yerusalemu ulioko Uyahudi. Agano Jipya, mbingu mpya, maskani ya Mungu ni kanisa, ni watu waliomjua Mungu, waliookoka. Mungu amefanya maskani kwao. Ilianza lini hii? Tangu Yesu alipozaliwa ndipo maskani ya Mungu na wanadamu yalipoanza. Yesu aliye Mungu alikuja kukaa pamoja na wanadamu, kuanzisha maskani pamoja na wanadamu. Katika maneno ya malaika wakati wa kuzaliwa kwake Yesu, tunasoma hivi ile sura ile Mathayo sura ya kwanza, mstari wa 23, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Yani Mungu pamoja nasi. Mstari wa 21, naye atazaa mwana, utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yesu alikuja kukaa nasi, akawa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Alikuja kufanya maskani tangu wakati ule. Hata alipoondoka aliwaambia, siwachi yatima, narudi tena. Yesu amekuja kukaa na wanadamu. Katika Agano Jipya, katika mbingu mpya, Yesu anakaa pamoja na kanisa. Sisi ni hekalu lake. Anakaa, anafanya maskani na wanadamu, anafanya makao na wanadamu. Hafanyi makao na majumba yanayojengwa na magorofa. Anafanya maskani na watu. Maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Haya maskani yalianza lini? Katika Agano Jipya ndipo Mungu alianza kukaa na watu, na ndipo watu wake wakaitwa ni watu. Akasema watakuwa watu wangu na wao watakuwa wataniita. Unaona ule mstari unasema tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atakuwa maskani, atafanya maskani yake pamoja nao, pamoja na wanadamu, anakaa pamoja nasi, na watakuwa watu wake. Sisi ni watu wa Mungu, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Je, mambo haya ni unabii? Sisi kuwa watu wa Mungu, sisi kukaa pamoja na Mungu, Bwana kufanya maskani na sisi, haya mambo ni unabii tunaoutazamia. Kama kweli Yohana alikuwa anatabiri, huu ni unabii. Tutaanza lini kukaa na Bwana? Ni lini tutakapokuwa maskani ya Bwana? Tutafanya maskani pamoja na Bwana ni lini? Ni lini tutakuwa watu wa Bwana? Tutakuwa watu wa Mungu? Ni lini Mungu atakuwa Mungu wetu? Ni lini? Ni sasa. Huu Yohana anaeleza kutimizwa kwa unabii wa Isaya. Mstari wa 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala vilio. Watu wanauliza, mbona bado tuna vilio? Mbona bado maombolezo yapo? Mbona bado tunalia? Mambo haya ni ya kiroho.
Wala hatuendi kufutwa machozi mbinguni. Mbinguni miili hii haiendi, wala machozi hayaendi mbinguni tukafutwe machozi. Miili hii haiendi mbinguni, tunafutwa machozi sasa. Ufutaji wa Mungu wa machozi ni wa kiroho. Kila siku tunapomwendea Bwana, tunapoleta shida na haja zetu, Bwana anatufuta, Bwana anatuondolea ghasia. Kufuta machozi haina maana kama unavyofuta wewe. Watu wanasema atachukua taulo kubwa alafu atakuwa anamfuta kila mmoja mmoja. Sasa tutafika mbinguni na miili hii, alafu tuanze kulia mbinguni, alafu Yesu ashike taulo aanze kutufuta machozi. Kila tunapomwendea Bwana, Bwana anatufuta. Kwanza Yesu alikuja kutufuta kule, kuleta wokovu ilikuwa ni jambo la kwanza, kufuta wanadamu machozi. Maana dunia ilikuwa katika machozi. Yesu kukomboa ulimwengu, kufa kwa ajili ya ulimwengu, kuwaokoa wana, ilikuwa ni hatua ya kwanza ya kuwafuta machozi wanadamu. Sisi tuliookoka tumefutwa machozi na tunaendelea kufutwa machozi kila tunapomwendea. Watu wanasema tutafutwa machozi tukifika mbinguni. Kwa hiyo wanaishi maisha ya kubahatisha duniani, hawana uhakika, wanasubiri vitu ambavyo hawajui kama watavikuta. Ukisoma mstari wa 6, mstari wa 5 na wa 6, na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli. Mambo yote ni mapya. Katika wokovu mambo yote ni mapya. Katika Korintho ya pili 5:17 anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, yote ni mapya. Sisi ni wapya, Yerusalemu ni mpya, mambo ya kale yamepita. Tumesoma katika Isaya sura ya 43 kwamba mambo ya kale hayatakumbukwa, yote ni mapya. Mstari wa 6 akaniambia imekwisha kuwa. Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia na unaelewa maana ya alama za Biblia, basi angalia mstari wa 6. Akaniambia, kuna koma. Akaniambia koma, imekwisha kuwa, full stop. Imekwisha kuwa, full stop, kituo. Maana yake nini? Kwamba mambo haya yamekwisha kutimia. Ndio maana yake. Yamekwisha kuwa. Sio mambo ya kungojea, yamekwisha kuwa. Hata Kiswahili nacho tunashindwa, hata kama wale tunaosoma Kiingereza nacho tunashindwa. Akaniambia imekwisha kuwa tayari. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu maji, chemichemi ya maji ya uzima bure. Je, sasa wenye kiu ya maji wanakwenda kunywa maji mbinguni? Yesu alikuja duniani kutupa maji. Alisema mwenye kiu aje anywe. Sasa hapa anaposema imekwisha kuwa tayari, mambo haya yametimia, mwenye kiu aje anywe maji. Je, kama yametimia, tunangoja kwenda kunywa maji tukifika mbinguni? Maji ya mbingu, maji, chemichemi ya maji ya Yesu Kristo inabubujika ndani yetu leo. Sio unabii. Haya maneno yanaeleza kutimizwa kwa unabii. Mstari wa 7, yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Anayeshinda ni yupi? Ni yule anayeamini, ni yule anayeyapokea, ni yule anayeyafanyia kazi. Huyo ndiye ameshinda. Wale walioshindwa kuyapokea haya wameshindwa. Wale wanayoyakubali haya wameshinda. Waliomwamini Yesu na kuyatendea kazi haya wameshinda. Na wale walioshinda watayarithi mambo haya. Na sisi tuliomwamini tumerithi. Tumerithi, tuko ndani ya mbingu mpya, sisi ni Yerusalemu, tunakaa pamoja na Bwana, maskani ya Mungu yako kwetu. Sisi tunakaa pamoja na Yesu Kristo, tumefutwa machozi. Mambo haya yametimia, ya kale yamepita, yote kwetu ni mapya katika wokovu. Tumeyarithi. Hao ndio wanaoshinda.
Wanayarithi, sio watayarithi baadaye, tunayarithi, tumeyarithi. Na anasema Mungu nami nitakuwa Mungu wake na yeye atakuwa mwanangu. Kwa hiyo tusubiri wakati ambapo Mungu atakuwa Mungu wetu, tusubiri wakati ambao na sisi tutakuwa watoto wake. Yalishatimia, tumeyarithi. Mstari wa 8, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote sehemu yao. Haya, tuseme ni unabii. Sasa waongo na wauaji na wazinzi wanapatikana wapi mbinguni tena? Tuko kwenye mbingu mpya ya mbinguni. Waongo na wazinzi wanapatikana wapi hawa? Wanatokea wapi? Hawa tunawahubiria, hawa tunawahubiria ili nao washinde, waingie kwetu, wafanyike kwa maskani ya Mungu. Hili ndio neno la Bwana katika Efeso sura ya pili, Efeso sura ya pili ule mstari wa 20, 21, 20, sura ya pili Efeso mstari wa 21, katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Kanisa linaitwa hekalu la Bwana. Kanisa. 22, katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu. Sisi ndio kanisa, tunajengwa pamoja tuwe maskani. Maskani ya Mungu iko kwetu. Sisi ndio Yerusalemu mpya. Maskani ya Mungu yako pamoja na wanadamu. Katika Waibrania sura ya 3, Waibrania sura ya 3 mstari wa 6, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu. Nyumba yake ni sisi, hekalu lake ni sisi, mji wake ni sisi. Mungu atusaidie. Kwama nilikuwa najaribu kufafanua ile mstari wa kwanza mpaka wa 8. Lakini ukitaka kupata uhakika zaidi bado inaendelea. Nikupeleke mstari wa 9, ndugu msikilizaji. Mstari wa 9 unasema, ni Yohana huyo huyo, akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo ya mwisho, naye akanena nami akisema. Malaika anamwendea Yohana akamwambia maneno haya, akasema, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Njoo huku. Yohana anaambiwa, njoo huku nitakuonyesha bibi harusi, mke wa mwana kondoo. Mstari wa 10, akanichukua katika roho. Nisimame hapo kidogo. Huwezi kuona mambo ya Mungu bila kuingia rohoni. Ndio maana sisi tunaitwa watu wa kiroho. Ukiwa katika mwili huoni kitu. Ukiingia rohoni unaona kitu. Tukiwa katika mwili hatumuoni Mungu. Tukiingia katika roho tunamuona Mungu. Ili Mungu aseme nasi tuingie katika roho. Ndio maana tunaitwa watu wa kiroho. Tukikaa katika mwilini hatuwezi kumuona Mungu. Hatuwezi kumsikia Mungu. Mungu ili atuonyeshe tuingie katika roho. Tutoke katika ulimwengu wa mwili tuwe katika ulimwengu mwingine. Hata wachawi unaposikia wanawanga, wanaloga, wanasafiri, sijui wanaruka kwa nyungo. Hawaruki, hawawangi katika ulimwengu wa mwili, wanakuwa katika ulimwengu mwingine, ulimwengu wa kiroho, wa kigiza.
Katika ulimwengu huu anakuwa ni mtu wa kawaida mpaka atoke katika ulimwengu huu awe ulimwengu mwingine, ndiye anaweza kufanya mambo hayo. Sisi tulio wa Mungu tukitoka katika ulimwengu huu, tunapoingia katika ulimwengu wa kiroho, ndiko tunakoyaona mambo mengi, ndiko Mungu anaweza kusema na sisi, ndiko tunaweza tukaziona baraka za Bwana. Tukikaa katika mambo ya mwili hatuoni. Ndio maana Biblia inasema katika Galatia, nasema enendeni kwa Roho, hamtazitimiza tamaa za mwili. Enendeni kwa Roho. Kazi yetu wa Kristo ni kutafuta siku zote kuishi katika Roho. Tunapoomba tuingie katika Roho, tunapomtafuta Mungu kumngoja Bwana katika Roho. Mungu anasema waniabuduo wataniabudu katika Roho na kweli. Katika mwili hatuwezi kumwabudu Mungu. Sasa Yohana ameambiwa njoo nikuonyeshe mke wa mwanakondoo, bibi harusi wa mwanakondoo. Yohana anangoja kumuona huyo bibi harusi, kumuona huyo mke wa mwanakondoo, akachukuliwa katika roho, maana katika mwili hawezi kuona. Mstari wa 10, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Njoo nikuonyeshe mke wa mwanakondoo. Haya, niko tayari kumuona. Nikachukuliwa katika roho. Akiwa katika roho, anaona yuko kwenye mlima mrefu. Unajua Mungu anakaa mahali palipoinuka pamoja na watu wake. Mlima wa Bwana kiroho. Tunaposema mlima wa Bwana, hauko katika mwili, ni katika roho. Mtu anayekuwa na Bwana yuko mlimani. Kanisa liko mlimani. Nikaona mlima mrefu. Nikiwa kwenye mlima mrefu katika ulimwengu wa kiroho, nikaona mji Yerusalemu unashuka kutoka mbinguni. Kushuka kutoka mbinguni Yerusalemu ni kanisa ambalo limezaliwa na Mungu. Hayo mambo yanaonekana kiroho, hayaonekani kimwili. Leo watu wamedanganywa, wanadhani Yesu atakapokuja eti watauona mji ukishuka kutoka mbinguni na majengo na majumba na magorofa yanateremka. Mambo haya tunayaona kiroho katika ulimwengu wa kiroho. Tukikaa katika mwili hatutayaona, tutasimulia, tutakuwa kama wajinga na watoto tusioelewa kitu. Kumbe kama alimwambia njoo nikuonyeshe bibi harusi, njoo nikuonyeshe mke wa mwanakondoo. Alipoingia katika roho akamwonyesha Yerusalemu iliyoshuka kutoka mbinguni. Kumbe Yerusalemu iliyoshuka kutoka mbinguni ndiyo bibi harusi. Yerusalemu iliyoshuka kutoka mbinguni ndiyo mke wa mwanakondoo. Hiyo Yerusalemu iliyoshuka kutoka mbinguni ni Yerusalemu gani? Ni kanisa. Ndiye bibi harusi, ndiye mke wa mwanakondoo, ndiyo mji mtakatifu. Watu leo wanahangaika na mji wa Yerusalemu ya Uyahudi, wanakwenda wanahiji, wanatoa mapesa, wanaiombea, wanafunga mji mtakatifu wa Mungu. Ule sio mji mtakatifu. Mji mtakatifu wa Mungu ni kanisa, ndio Yerusalemu mpya. Yesu hakai tena katika majengo yaliyojengwa na mikono ya wanadamu. Huo sio mji wa Mungu. Mji wa Mungu ni kanisa, ni watakatifu wanakaa ndani ya mbingu mpya na nchi mpya. Kama mpaka hapo bado huelewi, nakupa pole, nakupa pole. Mstari wa 11. Huo mji ulikuwa na utukufu wa Mungu, mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi na bilauri. Niende mstari wa 12. Huo mji ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Israeli. Upande wa mashariki milango mitatu, upande wa magharibi, kusini milango mitatu, kaskazini, kama hivyo tunasoma. Kwa nini mji huu umezungukwa na ukuta? Huo ukuta una milango 12 na majina 12 ya kabila za Israeli. Tunarejea nyuma katika historia. Mji wa Yerusalemu enzi za kale za Agano Jipya, ule mji wa Yerusalemu ulioitwa mji Ulikuwa na hekalu ndani, ulizungushwa kwa ukuta mkubwa wa Yerusalemu. Huo ukuta ulikuwa na milango 12, kila upande milango mitatu mitatu, iliyowezesha watu maana ulikuwa ni mji mdogo, hautoshi kukaa wana wa Israeli wote mle ndani. Walikaa wawakilishi wa kila ukoo, kila kabila walikaa mle ndani wawakilishi, kwa sababu ule ukuta uliojengwa kuzunguka mji na hekalu likiwa ndani, usingeweza kuwatosha wana wa Israeli wote kukaa mle ndani. Kwa hiyo walikaa nje ya ukuta, mle ndani walikaa wawakilishi wa kila kabila. Wale wa nje, hii milango kila upande iliwawezesha walioko nje kuingia ndani na kutoka, kufanya ibada na kutoka, kuleta dhabihu zao na kutoka, kuleta mahitaji yao na kutoka. Walikaa nje ya ukuta. Sasa Yesu anatumia mfano ule ule. Huo mji una ukuta mrefu, lakini huo ukuta una majina 12 ya wana wa Israeli. Ule ukuta. Alafu ukienda mstari wa 14 anasema, na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, na katika ile misingi majina 12 ya mitume 12 wa mwana-kondoo. Ukuta una majina 12 ya Waisraeli, kabila za Israeli. Lakini ukuta wenyewe una misingi 12. Kwenye misingi kuna majina 12 ya mitume wa mwana-kondoo, mitume wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna majina 12 ya wana wa Israeli, hiyo ni agano la kale. Kuna majina 12 ya mitume wa Yesu, hilo ni agano jipya. Unaona? Huo ndio ukuta. Ukienda anaeleza 15, na yeye alisema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Na ule mji ni wa mraba na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji kwa ule mwanzi, ulikuwa maili 1500, marefu yake na mapana yake na kwenda juu kwake ni sawasawa. Akaupima ukuta wake ukapata dhiraa 144 kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Kupima, anamuonyesha, anapima. Mji ni mraba, alafu akaupima. Alipopima kwa kipimo cha kibinadamu, sisi tunajua kibinadamu kwa hesabu, unapopata square meter za mraba unazidisha upana na urefu wake, unazidisha upana na upande. Kama kuna kabila 12 na kabila na mitume 12, unazidisha unapata 144. Ndio kanisa. Unaona? Ndio mji wenyewe unaokusanya, unaounganisha watakatifu wa Agano la Kale na watakatifu wa Agano Jipya. Kwa hiyo unaposoma katika Ufunuo 144,000 inatokana na watakatifu wa Agano la Kale na watakatifu wa Agano Jipya. Unapozidisha kwa kuwa ni mraba unapata 144. Ile elfu isikusumbue, nisema elfu inawakilisha wingi tu, lakini kitu cha msingi pale ni 144. Ndio uwakilishi wa kanisa la dunia unaokusanya watakatifu wa Agano la Kale na watakatifu wa Agano Jipya. Huo ndio mji ulivyo. Huo mji. Mji sio majumba, sio majumba, sio magorofa. Mji ni watakatifu. Mstari wa 18. Na majenzi ya ule mji wake yalikuwa ya yaspi, na mji ule ulikuwa wa dhahabu safi, mfano wa kioo safi. Na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna. Msingi tumesoma kwamba kuna misingi 12. Msingi wa kwanza ulikuwa yaspi, wa pili yakuti samawi, wa tatu kalkedoni, wa nne zumaridi, wa tano sadoniki, wa sita akiki, wa saba krisolito, Wa 8 zabarajadi, wa kenda yakuti ya manjano, wa 10 krisopraso, wa 11 hiakinto, wa 12 amethisto. Ule mji, ile msingi, tumesema msingi kuna majina 12 ya mitume. Ndani ya msingi kuna umejengwa kwa majenzi ya madini, vito vya thamani vya namna mbalimbali. Ukisoma hivi vito hapa tunavyosoma, ukirudi katika Agano la Kale, hata ukienda kitabu cha Kutoka sura ya 28, sura ya 28, utaona kuna maelezo ya kifuko cha kuhani. Kifuko cha kuhani kilivaliwa na makuhani kifuani. Hapa kifuani kulikuwa na mistari minne kwenye kifuko hicho. Mistari hiyo minne iliwekwa madhahabu, madini, vito vya thamani. Kila mstari ulikuwa na vito vitatu, mstari wa pili vito vitatu, mstari wa tatu vito vitatu, mstari wa nne vito vitatu. Jumla vilikuwa 12. Ukisoma vile vito vilivyokuwa kwenye kifua cha kuhani katika Agano la Kale, ndio vito viko hapa 12 kwenye msingi wa mitume. Maana yake kanisa lina vito, limepambwa kwa vito vya thamani. Tabia za kimungu, tabia za utakatifu, maadili ya kimungu yako ndani yetu. Tumerithishwa tabia za Mungu. Kama Yesu alivyosema katika Mathayo, alisema heri wapole, heri wenye moyo safi, heri wapatanishi, heri wenye rehema, heri. Ukizisoma zile utakuta ziko 12. Utazikuta ziko 12 kuthibitisha jambo hili. Soma katika Mathayo 5 utakuta 12. 10 zinaisha, inaongezeka ya 11 kwamba ni chumvi, nyingine nuru, zinatimia 12. Ukisoma maelezo ya Paulo pia katika kitabu cha Efeso ile sura ya 4, anasema hivi katika mstari ule wa kwanza, kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa kwa unyenyekevu wote. Ukianza kusoma pale, unyenyekevu wote, upole, uvumilivu, upendo, amani, mwili mmoja, roho mmoja, tumaini moja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja. Ukisoma yale utaona 12 vitu vya thamani vinavyokaa, vinavyojenga msingi ya wokovu katika Yesu Kristo. Mambo haya yanajulikana kwa njia ya kiroho. Achana mambo ya mwili, yatakupoteza. Unaona? Ukisoma mstari wa 21 utaona milango 12. Hata Agano la Kale ule mji ulikuwa na milango 12, lakini Agano Jipya kuna milango ambayo haionekani kwa macho, tunayoingia na kutoka mbele za Bwana, tunaingia na kutoka. Ile ilikuwa inatengenezwa, ina walinzi, inajengwa na mageti. Leo ni milango ya kiroho katika mji wa Mungu. Mstari wa 23 katika ile mstari anasema 22 anasema, nami sikuona hekalu ndani yake. Katika kanisa Agano la Kale, ili uone kwamba hapa ndiyo maana pana ibada, lazima uone jengo lililojengwa, hekalu kubwa, jengo kubwa. Maana walitegemea majengo yaliyojengwa na mikono ya wanadamu. Katika Agano Jipya Mungu hategemei majengo yaliyojengwa na mikono ya wanadamu. Kwa hiyo kuliona kanisa sio lazima uone hekalu, uone jengo. Kanisa la kiroho ndio hekalu. Ndio maana nasema sikuona hekalu. Ukitembea huwezi kuona hekalu, lakini kuna hekalu, kuna watu wa Mungu. Maana Mungu hakai kwenye majengo. Mstari wa 23, ule mji hauhitaji jua. Kanisa halitegemei jua lile tunaloliona angani, wala nyota wala mwezi.
Kanisa linaenda kwa nuru ya Yesu Kristo. Kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru kanisa, na taa yake ni mwana-kondoo. Na mataifa watatembea katika nuru. Mataifa ambao wameokolewa na kumpokea Bwana wako ndani ya nuru. Mstari wa 25, milango yake haitafungwa kamwe mchana wala usiku. Watu wanasema mbinguni kuna malango tena ya kufungwa na kufunguliwa. Katika Agano la Kale milango ilikuwa, ukisoma mji wa Yerusalemu, soma kitabu cha Nehemia, soma kitabu cha Nyakati, utapata maelezo hayo. Milango, mageti ya Yerusalemu yalikuwa yanafungwa jioni, alafu yanakaliwa na walinzi, kila mlango unakuwa na walinzi. Asubuhi yalikuwa yanafunguliwa ili watu kwa ruhusu waingie na kutoka. Jioni yalikuwa yanafungwa, hakuna mtu wa kuingia na kutoka. Lakini katika wokovu, katika ulimwengu wa kiroho, katika Agano Jipya, katika ufalme wa Mungu, katika mji huu tulio nao ambao umejengwa na Mungu mwenyewe, milango yake haifungwi. Tunamwendea Mungu usiku na mchana, hakuna mageti. Ndio ule mstari 25. Haya mambo hayako mbinguni, yako sasa katika ulimwengu wa kiroho, kanisa la Yesu Kristo. Milango yake haitafungwa. Na haya pia yametoka, ni unabii kutoka Isaya. Ukisoma Isaya sura ya 60, nikupeleke mara moja kwa haraka. Sura ya 60 Isaya, ukisoma mstari wa 11 unasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Milango haitafungwa. Alikuwa anatabiri Isaya unabii wa kanisa jipya la agano la jipya tulionalo sasa, ndio unabii wa Isaya. Milango yetu haifungwi. Ukienda mstari wa 18 sura ya Isaya, Isaya 60:18, sikiliza, anasema jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu. Wakati agano la kale walikuwa na ule mji ulikuwa na kuta ndefu zenye mageti na walinzi. Katika agano jipya tunakuta kuta zetu tumezingirwa, tumezungukwa. Maana agano la kale mji wa Mungu ulikuwa ndani ya ukuta umezungukwa. Sisi kanisa limezungukwa, ukuta wetu ni wokovu. Na malango yako sifa. Na malango yale yaliyofungwa na mageti, sisi malango yetu ya kuingilia ni sifa kwa Mungu. Sasa utatabirije mambo ya agano ya kitabu cha Ufunuo useme utayakuta mbinguni? Tukiwa na malengo hayo kwamba tutayakuta mbinguni, maana yake tutaishi duniani kizembe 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 kizembe. Sisi tuko dunia tunasubiri tuyakuta mbinguni, kumbe tunaishi ndani yake sasa. Na watu wengi wanaishi kizembe kwa sababu wanangoja haya, eti watayakuta mbinguni, malango watayakuta mbinguni, mageti watayakuta mbinguni, vitu vya thamani watavikuta mbinguni, na barabara na njia za lulu watazikuta mbinguni. Barabara, hakuna barabara mbinguni. Kanisa linapoishi duniani ndio tunamtengenezea njia Bwana. Kwanza watu wanaposema mbinguni kuna barabara, eti watatembea mbinguni ndani ya barabara, ndani ya njia za dhahabu, ndani ya njia za lulu. Huna njia ya kutembea wewe. Kanisa linatengeneza njia ili Bwana atembee. Leo katika kanisa, maisha ya wokovu, tunapojitakasa na kumwishia Mungu na haki na kweli na amani na utakatifu, tunamtengenezea Mungu njia, barabara za thamani ili Bwana atembee. Anatembea kufanya nini? Anatembea kukagua kanisa lake. Anatembea kulitembelea kanisa lake, kuishi na kanisa lake. Katika kitabu cha Korintho anasema nitatembea kati yao, kati yenu nitatembea. Na wewe unataka ukatembee kwa nani? Ukamtembelee Yesu. Njia tunatengeneza sisi ili Bwana atembee. Kitabu cha Matendo kinalisema kanisa kuwa ni njia. Kanisa, kitabu cha Matendo ya Mitume, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume kimejaa jina hili njia. Hata Isaya alisema kutakuwa na njia, hiyo njia itaitwa njia ya utakatifu. Kanisa linaitwa njia. Ukisoma vizuri katika Isaya ile 35 mstari wa 8, ile njia inaandikwa kwa herufi kubwa. Njia, kutakuwa na njia, na hiyo njia itakuwa njia ya utakatifu ambamo watapita.
Watu ambayo mwenye asiye haki hawezi kupita, hawezi kuishi humo. Kitabu cha Matendo kinatuthibitishia kwamba kanisa ni njia. Ni njia ya nani? Ni njia ya Yesu kupita. Anatembea. Hizi ni barabara, anatembea, anatukagua. Tusifanye njia zetu kuwa safi. Sasa tutaishi kizembe tukisema tutatembea kwenye njia mbinguni. Kumbe tunapaswa kutengeneza njia sasa ili Yesu atembee katikati yetu. Umeona wanajeshi wanavyotengeneza mistari wanapokaguliwa na rais. Wananyosha mstari safi. Rais anatembea katika njia zilizonyoka kukagua jeshi. Ndivyo Yesu anavyokagua kanisa lake. Katika sura ya 9 ya Matendo ya Mitume, sura ya 9 ya Matendo ya Mitume, ni kusome mstari ule wa pili. Unahusu Sauli alipokuwa na wawinda watakatifu kabla hajaokoka. Akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, utaona ile njia inaandikwa, ile neno njia linaandikwa kwa herufi kubwa. Akiwaona watu wa njia hii, kanisa linaitwa njia ya Bwana, waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Unaona njia. Ukienda katika kitabu cha sura ya 19 kuna maandiko mengi, lakini nikupe machache. Sura ya 19 ya Matendo ya Mitume, sura ya 19 ya Matendo ya Mitume mstari ule wa 9 unasema 8 na 9, akaingia ndani ya sinagogi akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akiojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Lakini wengine walikaidi, wakakataa kuamini, wakiitukana ile njia. Utaona njia herufi kubwa, kanisa ni njia. Sisi ni njia, tumtengenezee Bwana njia. Usingoje kwenda kutembea kwenye njia za mbinguni. Mstari wa 23 sura hiyo ya 19 unasema, wakati huo kukatukia ghasia si haba katika habari ya njia ile, njia ya mitume, kulitokea ghasia. Ukienda sura ya 24 tunaona utetezi wa Paulo alipokuwa amefikishwa mbele ya mfalme ameshtakiwa. Mstari wa 14 anasema hivi, sura ya 24:14, ila neno hili naungama kwako ya kwamba kwa njia ambayo waiita uzushi ndivyo ninavyomwabudu Mungu wa baba zetu, nikiamini yote yanayopatana na Torati na yaliyoandikwa katika vyuo vya manabii. Yale wanayoyaita uzushi, hiyo ndiyo njia ninavyomwabudu Mungu. Ukienda mstari wa 22 anasema, basi Feliki, huyu ni mfalme, aliwaahirisha kwa sababu alijua habari za njia ile. Nataka kusema, naelezea ni kutoka ile sura 21 ya Ufunuo inapozungumza habari ya njia, watu wanafurahia njia za mbinguni. Sio kweli. Mstari wa 27 wa mwisho, ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge. Kanisa la Kristo la kweli haliingizi wachawi, wazinzi. Kanisa la kiroho la Mungu. Sasa tunapozungumza kanisa, watu wengi hawaelewi, kwa sababu ndani ya makanisa yetu, ndani ya majengo yetu, wamo wachawi, wamo wazinzi, wamo waongo, wamo watukanaji, tunao. Kwa hiyo hatujui, hatuelewi maana ya neno hili. Lakini kanisa la Yesu Kristo ambalo analitambua haliingizi mchawi wala mlevi wala mzinzi wala mwenye dhambi. Huo ni ufalme wa Mungu ambao ndani, hata kama umekusanya wachawi ndani ya kanisa lako, lakini hao Mungu hawatambui. Mungu anawatambua watakatifu. Kinyonge hakiingii ndani ya ufalme wa Mungu, hakiingii ndani ya kanisa la Mungu, hakiingii ndani ya njia ya Mungu. Watu wanasema tukifika mbinguni ndiko wataingia vitu vichafu havitaingia, vitatolewa, vitakataliwa kuingia. Nilimsikia mhubiri mmoja wa Injili, wanaopoteza watu Nimsikia mhubiri mmoja wa Injili anasema tukifika mbinguni Mungu atawazuia wezi wasiingie katika ule mji. Atawaambia msiingie. Kwa nini? Kwa sababu wakiingia wataanza kuiba dhahabu na vitu vilivyopo katika mji ule wataanza kuiba. Atawafukuza, atawakatalia wasiingie. Sasa nikasema huu ni injili ya kitoto, ni injili ya kibinadamu. Hasa mwizi atakwenda mbinguni aanze kuiba dhahabu, alafu aende kuuza wapi? Ataiba mbinguni aje auze duniani. Sasa huyu mhubiri anaijua neno la Mungu, anamjua Mungu, anaijua mbingu huyu. Mungu atusaidie. Nimejaribu kwenda kwa haraka kufafanua sura ya 21. Mbingu mpya ni nini? Na nchi mpya na Yerusalemu mpya, mji wa Mungu. Mambo haya hayako mbinguni, tunayo sasa. Ndugu, nakwambia ondoka katika mapokeo, ondoka katika uongo, fuata neno la Mungu. Usiseme sisi tulifundishwa hivi. Soma Biblia mwenyewe uelewe, na Mungu atakusaidia. Nahitimisha kwa kupongeza wewe uliyenisikiliza. Nichukue nafasi hii tena kwa kumaliza na wapongeza wale ambao wanaendelea kutuombea, wale ambao wanaendelea kutoa sadaka zao na kuhimiza na wewe ndugu yangu. Wengi wameniuliza kwa nini unazungumza audio tu, hatuoni video? Hatuoni video. Niko katika hatua ya kupata vifaa ili nianze kuonekana katika video, lakini sina uwezo. Nategemea sadaka yako, nategemea msaada wako, support yako, watu wenye mzigo. Ninamwomba Mungu sana ili niboreshe huduma, tuboreshe huduma kwa namna mbalimbali. Hata kufika katika mikoa tunatamani kufika katika miji mbalimbali tunatamani, lakini huduma yetu tumeianza kwa namna hii. Tunangoja support yako na maombi yako. Mungu akubariki. Na tunaendelea na chuo pia kwa njia ya mtandao. Na wengine wanauliza mbona hamjengi? Mungu akitupa neema tunaweza tukajenga. Yote yako katika mikono ya Bwana na katika mkono wako wewe ambaye unaguswa na Mungu kutusapoti. Mungu akubariki sana na Mungu akuzidishie neema. Na natoa tu tangazo lingine la kujiandikisha katika tarehe 27 na 28 kwenye kutaniko ambalo tunatazamia tukutane na watu ana kwa ana, kuomba pamoja, kujifunza pamoja, kuulizana maswali pamoja. Lakini maandalizi ni magumu kwa sababu waliojitokeza ni wachache sana. Tunaendelea kuhamasisha ujitokeze, ujisajili, utupe jina lako tujue, ili maandalizi yetu yawe mazuri. Tarehe 27, 28 mwezi wa 12 pale Morogoro. Mungu akubariki sana. Namba yangu ya simu, mimi ni naitwa Dr. Zefania Mwalusambo. Namba yangu ya simu ni 0754 04 15 99. Namba ya wasaidizi wangu nakupa mbili. Moja ni 0769 00 73 28 na nyingine ni 06 77 88 0199. Mungu akubariki sana ndugu uliyenisikiliza. Amen.